Leo katika lishe na tiba za asili, basi tutakuwa tunazungumzia tiba ya ute katika mifupa. Unaona, ute katika mifupa una manufaa makubwa kwa sababu unasaidia movement, I mean kutembea vizuri. Unakuta watu ambao hawana ute ndio utasikia ameshikwa na msuli, ameanguka, ameparalyze na vitu kama vile. Kwa hiyo ute ni kitu cha msingi sana katika mifupa yetu, na ute katika mwili wetu ni kama 27% ya mwili mzima. Jointi zote zinatakiwa ziwe na ute, I mean kwenye maungio ya mikono, miguu. Na pia ute unasaidia katika kulainisha mirija ya chakula, mirija ya hewa. Ute unatakiwa kufanya kazi kama hizo hapo. Sasa endapo mtu una upungufu wa ute, unajihisi jointi zinauma, unajihisi kushikwa sana na msuli, basi tatizo hilo ni dogo na linatibiwa kwa kutumia supu ya mlenda. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwa na mazoea ya kutengeneza unauchukua majani ya maboga, unachukua bamia, unazikatakata. Baada ya hapo unakoroga kwenye chungu chako. Hakikisha usiive sana ukawa na rangi ya njano, ufikie tu umetengeneza supu ile ya kijani, unatia chumvi, unakunywa. Unaweza ukanywa kama ni mboga kwa kila siku, au unaweza kama tiba ndani ya siku mbili tu, asubuhi, mchana na jioni. Tengeneza hiyo mboga ya mlenda asubuhi, mchana na jioni, tatizo litakuwa limekwisha. Pia unaweza ukatengeneza huo mlenda ukachanganya na supu ya ng'ombe, alafu ukawa unatumia, ni kama mboga lakini pia ni dawa ya kutibu ute. Kwa ndani ya muda mfupi utakuta ute umeshatengenezeka. Kwa hiyo lile tatizo ambalo lilikuwa linakukumba la msuli kushika, maumivu, kuhisi kukwangua kwanguka, ukavu, huwa linakuwa limeisha kabisa na unarudi katika hali ya kawaida, utakuwa umepona kabisa. Kwa hiyo ute pia umewasaidia wachezaji wa mpira, kwa mfano wale wanaoshikwa sana na misuli, naona wengi wanaotumia ute, tuseme ambao wanatumia mlenda na supu ya ng'ombe, hawawezi wakapata hilo tatizo la msuli. Unaweza ukacheza dakika zote 90 usipate tatizo hilo la msuli linalosababishwa na ukosefu wa ute katika mifupa yako. Pia wale watu wacheza riadha, wanaokimbia riadha, huwezi ukapata lile tatizo la msuli endapo unatumia vizuri mlenda. Na mlenda sio bei kubwa, mlenda unapatikana kwa bei nafuu kabisa masokoni. Fungu moja la mlenda unaweza ukapata kwa shilingi 200. Sasa 200 inakufanya uokoe maisha yako, kwa sababu ukipeleka hospitali kutibu tatizo la msuli, drip moja na la sindano ni 100,000. Lakini endapo ukitumia tu mlenda ni shilingi 200 unakuwa umepona. Kwa hiyo ni gharama nafuu na pia haina madhara kabisa katika mwili wa binadamu.